Yes, shalom, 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 popote pale ulipo, Mungu akubariki sana. Usiku wa leo ni wakati mwema tena ambao tumepata neema ya kukutana tena, tumepata majira na neema ya kuweza kukutana tena usiku wa leo kwa ajili ya yale maombi ya singo ambayo tumeanza na leo ni siku ya 4. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom, shalom, shalom. May God bless you, may God bless you, may God bless you, may God bless you. Sitakaa sana hapa, nafikiri nitaacha ujumbe huu hewani kwa sababu nina kipindi kingine tena sehemu nyingine majira haya. Muda mfupi ujao nitakuwa na kipindi sehemu nyingine tena. Kwa hiyo sitakaa sana, nitaacha assignment kwa ajili ya single ya kuweza kufanya, na ninatamani sana waishughulikie kwa maombi. Shalom, shalom, shalom. May God bless you, may God bless you, may God bless you, may God bless you. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi kukuona hapa. May God bless you, may God bless you, may God bless you, may God bless you. May God bless you, may God bless you. Shalom, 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 shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Yes, tumepata neema tena ya kuweza kukutana majira haya na wakati kama huu. May God bless you, may God bless you, may God bless you. May God bless you. Kwa sababu sina muda wa kukaa hewani kwa muda mrefu leo, nitaweka assignment hii kwa ajili yako ili uweze kushughulika na maombi haya wakati wa kwako ukiwa na muda wa kwako binafsi. Kumbuka tumeanza series ile ya marital delay na tumekwenda kwa sehemu, tumejaribu kwenda kwa umbali ule ambao tumeweza kwenda. Tumejaribu kwenda kwa umbali ule ambao tumeweza kwenda, na ninamshukuru Mungu bado anatupa nafasi ya kwenda na anaendelea kuzungumza na sisi. Mungu anaendelea kuzungumza na sisi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru pia Mungu. Kama nilivyosema pia kwamba pengine ninajaribu kutafuta muda tuanze maombi haya. Tuanze maombi haya. Pengine kwenye lile lango la saa 9 utakuwa na kipindi kirefu kidogo cha maombi haya ya wale wanaomwamini Mungu kwa habari ya ndoa. Kwa hiyo ninaendelea kulishughulikia pia na kulitafutia muda, likiwa tayari tutaanza maombi ya hizi program zote za single ambazo tumekuwa tukijifunza. Mchana wa leo pia nimekwambia wakati nikiwa kwenye maombi nimesikia Mungu akizungumza sana, sauti ya Mungu ikipiga kelele sana ndani yangu. Kwa nini unaendelea kupoteza muda kumjibu huyo mtu? Sijajua huu ujumbe ulikuwa ni kwa ajili ya nani, lakini niliuleta kwako kwamba nimesikia Mungu akizungumza sana mchana wa leo wakati nikiwa kwenye maombi. Roho anasema kwa nini unaendelea kupoteza muda kumjibu huyo mtu? Ukiona hivi ni Roho Mtakatifu anataka kutoa guidance, anataka kutoa mwelekeo kwa mtu fulani. Yumkini kuna mwanamke mmoja ambaye pengine kuna mtu amekuja ameleta proposal, lakini umekuwa una delay kumjibu. Nimesikia Roho akiniuliza kwa nini unaendelea kuchelewa. Kwa mara zote ukiona Roho anauliza hivi na hilo jambo linakuhusu, usidelay. Watu wa Mungu, wakati mwingine unapoendelea kudelay, uwe na uhakika kabisa kwamba muda utapita na huyo mtu ataenda sehemu nyingine, na mwisho wa siku utakuja kuwa frustrated kwamba nimempoteza yule mtu, alikuja kwangu alikuwa serious ya kutaka kuoa, lakini nimempoteza. Moja kati ya kitu ambacho kinawasumbua wana wa Mungu leo ni kushindwa kuelewa season, ni kushindwa kuelewa majira. Watu wa Mungu, moja kati ya kitu kikubwa kinachowasumbua wana wa Mungu leo ni kushindwa kuelewa season, kuelewa majira. Kuna mambo ambayo yanakuhitaji uyafanyie maamuzi leo, lakini kwa sababu ya kutokuelewa kwamba sisi tunapaswa kufanya maamuzi kwa mambo haya leo, wao wanakaa wakisubiri kwamba muda utatusubiri, majira bado yataendelea kutusubiri, wakati wa sisi kufanya maamuzi ni bado, atasubiri, atasubiri, atasubiri. Ukishindwa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, uwe na uhakika mtu mwingine atakuja na atafanya maamuzi yale ambayo ulikuwa unapaswa kuyafanya kwa wakati huo, na ataingia kwenye kile kitu ambacho kilikuwa kinaachiliwa na majira hayo. Kwa hiyo it is very important kwa wewe kama ni mtu wa kufanya maamuzi, ufanye maamuzi haraka kwa wakati. Maisha mwanadamu yamefungwa kwenye maamuzi anayoyafanya, maamuzi na wakati.
Maamuzi na wakati. Mchana wa leo pia nilikuwa nazungumza na mtu mmoja jambo hili hili la majira, la season, nikamwambia wakati mwingine watu wengi ambao wamepata fedha walishindwa kuelewa kwamba muda season yao ya kupata fedha itakoma, itaisha. Na kwa sababu hawakuelewa kwamba season yao ya kupata fedha itakoma au itaisha, zile fedha zao walizozipata walizipata wakaanza kuspendi kwa vitu vingine, wakaanza kutumia pengine kusaidia watu kufanya moja mbili tatu, kufanya vitu vingine. Mwisho wa siku muda wao wa kupata fedha, season yao ya kupata fedha ikaisha. Baada ya ile season kuisha, watu wa Mungu hata wale watu waliowasaidia hawakuwakumbuka na kugeuka na kuanza kuwasaidia tena wao. Kwao wakajikuta kwenye uhitaji, lakini hawakuelewa kwamba hii ni season ya kwangu, ninapata fedha, acha hii fedha ninayoipata niitumie moja mbili tatu, ifanye moja mbili tatu. Watu wa Mungu, kila kitu kina season yake. Ikiisha imeisha. Ikiisha imeisha. Yes, kwa sababu sitakaa muda sana hapa, nataka nitoe assignment hii kwako. Watu wa Mungu, kama umenotice kwamba kila linapokuja swala la ndoa kwenye maisha yako, kunakuwa na vita kubwa sana kwenye maisha yako. Ndio nataka nizungumze na wewe hapa usiku wa leo. Sitatumia muda mwingi sana, angalau dakika 5 au 3 zinanitosha. Kama umenotice kwamba linapokuja swala la ndoa kwenye maisha yako, au siku tu ulipoanza kutambua kwa habari ya ndoa, siku ulipoanza kutambua kwa habari ya ndoa, ndio vita iliinuka, ndio ulikuwa na vita kubwa sana. Hilo eneo la ndoa linakuwa na ugumu sana. Kila unapojaribu kutafuta breakthrough au upenyo kwenye hilo eneo la ndoa, kuna ugumu sana kiasi kwamba unakuwa unajiuliza ni kwa nini hili eneo la ndoa limekuwa na ugumu mkubwa kiasi hiki. Kwa nini kwangu kumekuwa na ugumu mkubwa kiasi hiki kwenye hili eneo la ndoa? Watu wa Mungu, kama wewe ni mmoja wa watu hao ninaozungumza nao kwamba wewe likija swala la ndoa, likija swala la mahusiano kwako kunakuwa kuna ugumu mkubwa sana, kunakuwa na ugumu mkubwa sana. Uwe na uhakika, aidha wewe ni mmoja kati ya watu ambao kiroho wamezuiliwa kuingia kwenye ndoa kiroho, wamezuiliwa kuingia kwenye ndoa kiroho. Na kwa nini eneo lako linapofika swala la ndoa au swala la mahusiano, mambo yako yanakuwa magumu kwenye hilo eneo, inakuwa ni pagumu sana kupenya kuliko maeneo mengine? Watu wa Mungu, iko hivi, wakati mwingine kuna maadui wengine utakutana nao utakapoingia kwenye hatua fulani, utakapoingia kwenye level fulani. Niseme hivi, kuna roho nyingine utazileta kwenye activation, utaziruhusu hizo roho kufanya kazi pale ambapo tu utakapoingia kwenye level fulani ya maisha. Ngoja nirudie tena. Kuna roho fulani utazileta kwenye operation, utaruhusu roho hizo zianze kufanya kazi, utaziruhusu roho hizo zianze kufanya kazi pale ambapo utaingia kwenye level nyingine ya maisha. Sio kama kuna mtu ameelewa kitu nilichokizungumza. Kuna roho nyingine utaziruhusu zianze kufanya kazi kwenye maisha yako pale ambapo utakapoingia kwenye level nyingine ya maisha. Ngoja niseme hivi, labda nitaeleweka. Kuna maadui wengine hawana kazi ya kufanya na wewe sasa mpaka utakapofika kwenye level nyingine ya maisha. Manake utakapoinuka hapo ulipo na kuingia kwenye level nyingine ya maisha, ndipo utakapokutana na hao maadui. Vivyo hivyo, kuna roho nyingine hazina kazi ya kufanya na wewe sasa mpaka utakapojaribu kuingia kwenye level nyingine ya maisha, ndio utakutana na hizo roho, ndio utaziruhusu hizo roho zianze kufanya kazi sasa. Watu wa Mungu, kama umeanza kuexperience vita kwenye eneo lako la ndoa, unaona kuna ugumu mkubwa sana kwenye hilo eneo la ndoa, lazima uelewe kwamba yani linapotajwa tu swala la ndoa kwako, ndio unaona mambo yanakuwa magumu, ndio unaona vitu yani mambo ni magumu sana. Lazima uelewe kwamba Umekuja kwenye dimension ya hizo roho kiroho, umekuja kwenye level ya hizo roho kiroho, na kwa sababu umekuja kwenye level ya hizo roho, ndio maana unazi encounter sasa. Watu wa Mungu, kwa kulielewa hili kwamba kuna roho nyingine zinakusubiria tu mpaka utakapofika kwenye hatua fulani, mpaka utakapofika kwenye level fulani ya maisha, ndipo zitaanza kujidhihirisha kwako. Ngoja niseme hivi. Kuna roho nyingine ukiwa kwenye kiwango cha uchumi cha 100,000, hizo roho hautaka uzione wala hautaka ujue kwamba mimi kuna roho labda iko 1 2 3. Lakini utakapotoka kwenye kiwango cha uchumi cha 100,000 ukaenda kwenye kiwango cha milioni au milioni 10, utashangaa unakutana na ukinzani mkubwa, unakutana na upinzani ambao haujui umetoka wapi. Hiyo ni kwa sababu umeenda kwenye dimension, umeenda kwenye kiwango cha roho ambacho sasa kinaruhusu zile roho ambazo zilikuwa zinakupinga kwenye hicho kiwango, kwenye hiyo level. Hizo roho ambazo zilikuwa zinakupinga kwenye hiyo level, umefika kwenye ile level yake. Ndio maana hata wakati mwingine watu wa Mungu huwa tunasema hivi, kuna maombi mengine ukiyaomba, hayo maombi hayana shida kabisa, hata pepo halitajigusa, hakuna roho italipuka. Kuna aina ya upako ukitembea nao, upako huo hata haumshtui shetani. Lakini kuna upako, kuna level ya upako ukiufikia, shetani ataanza kukupinga kwa sehemu kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Umeenda kwenye level ambayo sasa inaruhusu zile roho zimanifest. If you are here na umejikuta kwenye hilo eneo la ndoa una vita sana, elewa tu kwamba nimekuja kwenye level ambayo nime encounter zile spirits, nimekutana na zile roho ambazo zilikuwa zinanipinga sasa. Na watu wa Mungu, kama ile eneo limekuwa na shida, ile eneo limekuwa na shida tayari, na ukaelewa kwamba sasa niko kwenye level ya kwamba nimekutana na zile roho zinazopinga ndoa, nimekutana na zile roho zinazozuia ndoa. Kama umefika kwenye level hiyo, unachopaswa kufanya ni kufanya maombi hatarishi, ni kuwa na imani hatarishi, kwa sababu kuna hatihati ukicheza, kwa sababu umeshafika kwenye level ya kukutana na adui wako kwenye eneo hilo la ndoa. Ukicheza hautaingia kwenye ndoa. Si kama kuna mtu amenipata nilichokizungumza. That's why watu wa Mungu, kabla ya kufika kwenye mafanikio yote yale makubwa unayoyatafuta, swala la kumtafuta Mungu kwa level ya kwamba, swala la kumtafuta Mungu kwa level ya kwamba Mungu, nina Mungu kwa sehemu kubwa, hata nikikutana na upinzani mkubwa kiasi gani, huo upinzani hautanitisha, hautanishtua. Watu wa Mungu, watu wengi wa kushindwa kulielewa ili kwamba wakati mwingine, watu wa Mungu nisikilize, I have no time today. Wakati mwingine Mungu anashindwa kukutrust kwa vitu vingine unavyomuomba, kwa sababu anaelewa upinzani ulioko juu yako ni mkubwa, anaelewa vita utakayo encounter ni kubwa, alafu haujajijengea nguvu ya kutosha ya kuweza kupambana na hiyo nguvu utakayokutana nayo. Kwa Mungu atakachokifanya ni nini? Atakuacha upite kwenye matatizo kwa muda mrefu, atakuacha ukae kwenye hilo eneo muda mrefu, umtafute kwa muda mrefu mpaka ujitengenezee nguvu za kutosha kiasi kwamba ukikutana na ule upinzani ambao Mungu anaujua. Ngoja niseme hivi, if you want to become Elia au Elisha, kama unataka kuwa Elia au Elisha, lazima uhakikishe una Mungu vya kutosha. Lazima uhakikishe una Mungu vya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwanamke mmoja kahaba utakutana naye ambaye atataka kukuua, Jezebel. Kama unataka kuwa Elia leo au Elisha leo, lazima uhakikishe nina nguvu za kutosha. Nina Mungu vya kutosha kiasi kwamba kuna uadui nao ulioko mbele yangu unaitwa Jezebel, ninapaswa kupambana nao. Kama unataka kuwa Musa leo, my Lord, my Lord. Kama unataka kuwa Musa leo, Lazima uhakikishe kwamba nina nguvu za kutosha kiasi kwamba kuna uadui mkubwa nitakutana nao hapo mbele unaitwa ni Farao, na kama sitakuwa na Mungu vya kutosha, huyu Farao lazima ataniangusha. If you want to become a Samson today, lazima uhakikishe kwamba nina nguvu za kutosha kiasi kwamba kuna uadui huko mbele yangu unaitwa Delila. Kama sitakuwa na Mungu vya kutosha, huyu Delila ataniangusha. Am I communicating? Kwa sababu kubwa, kwa nini watu wengi wamekutana ghafla, wamekuja kugundua hilo eneo la ndoa lina vita kubwa, lina vita kubwa? Ni kwa sababu wamekuja sasa kwenye level ya kukutana na zile roho zinazowapinga, yale maroho yanayowapinga kwenye eneo la ndoa. Yaani wamefika sasa kwenye level hiyo. Nimesema kuna maadui wengine hawana kazi ya kufanya na wewe mpaka utakapofika kwenye level yao. Ukitaka kuelewa ninachokizungumza ni hiki. Hivi hujawahi kuona mtu, my God, my God, what am I preaching today and I have no time to explain this. Hivi hujawahi kuona mtu akifika kwenye level fulani ya mafanikio ndio magonjwa yanaanza kuingia kwenye mwili wake? Mtu fulani akianza kupata fedha ndio magonjwa, afya yake inaanza kupigwa na magonjwa. What does it mean? Amekuja kwenye level ambayo sasa amekutana na zile roho zinazompinga kwenye eneo la fedha, na kama hataelewa hizo roho zitamuua kwa magonjwa. Haujawahi kuona mtu amesoma akafika chuo kikuu, baada ya kumaliza chuo kikuu akapata kazi kwenye familia yao hakuna mtu aliwahi kusoma mpaka chuo kikuu akapata kazi. Alipopata kazi, alipoanza tu mshahara wa kwanza akapata ugonjwa au akapata ajali akafa. What does it mean? It means amekuja kwenye level ambayo amekutana sasa na ule uadui uliokuwa unapinga wale watu wa kwao kuingia kwenye fedha, kwenye kiwango cha fedha au kupata ajira. Nataka kama umeanza yale maombi, nataka kama umeanza yale maombi tulioanza ya marital delay. Assignment moja usiku wa leo, kwa sababu sina muda. Nataka nikupe assignment usiku wa leo, umlilie Mungu, mwambie kama sasa niko kwenye level ya kukutana na zile roho zinazonipinga kuingia kwenye ndoa. Maanake kama nimeshafika kwenye level hiyo, Mungu, mwambie Mungu, nisaidie roho yoyote inayonipinga, uadui wowote unaonipinga nisiingie kwenye ndoa. E Mungu, uondoe roho yoyote inayonipinga, uadui wowote niliokutana nao, uadui wowote wa level ya juu niliokutana nao unaonipinga nisiingie kwenye ndoa. E Mungu, ninauondoa usiku wa leo kwa jina la Yesu. Kwa kazi ulionayo usiku wa leo, elewa kwamba uko kwenye level sasa ya kiroho ambayo hiyo level uliopo umekutana na zile roho zinazopinga ndoa kwako, zile roho zilizopinga ndoa kwa watu wa kwenu, na kwa sababu umefika kwenye level hiyo, mwambie Mungu, niondoe kwenye hii level niliyofikia. It is my prayer kwamba kama utafanya vita hii usiku, Mungu akakusaidie ukavuke salama na ukazishinde hizi roho. Hii ni hatua kubwa sana ya deliverance, kama utaweza kutoka kwenye huo uadui uliofikia sasa. As God live, ninamsihi Mungu akaachilie nguvu juu yako ya kuweza kufanya hiyo vita usiku wa leo. In Jesus name I pray. Somebody say amen. Somebody say amen. Kwa sababu sitakuwa na muda wa kuendelea kukaa na wewe hapa, hiyo ndio assignment yetu usiku wa leo.
Hiyo ndio assignment yetu usiku wa leo. Hakikisha unaishughulikia, hakikisha unaomba, hakikisha unang'ang'ana. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tena. God bless you. Shalom. Nimefurahi sana kuwa na wewe hapa. Mungu akubariki sana sana sana.